Anayemjua Mungu anaongozwa na Roho, na unapoongozwa na Roho kuna matukio hauwezi kuingia ndani yake. Kwa nini? Mungu hukupa taarifa mapema kabla hayajatokea. Haleluya, haleluya. Mungu, ukiishi bila kujua kilicho mbele yako, wewe ni kipofu. Hawa ndio Mungu anasema kipofu akimwongoza kipofu wanatumbukia shimoni. Ndio maana zamani watu walienda kwa watu wanaitwa manabii, waonaji, na wengine walilazimika kwenda kwa wachawi na waganga wa kienyeji kupiga ramli, lakini Mungu akawaonya kwamba aendaye kule anaenda kutiwa unajisi. Kwa nini watu walienda? Walienda kuuliza nyakati za mambo yaliyo mbele yao. Nataka kusafiri, tasafiri salama? Nataka kuanza biashara, itafanikiwa? Kama kuna mambo njiani, anaambiwa biashara yako ndiyo tunaiona biashara. Mashetani yanaona mambo kwenye maisha ya watu. Mashetani yanaweza kuona biashara kwamba unaanza biashara lakini utafilisika baada ya miezi 6. Kwa hiyo wanajua namna gani ufanye, ndipo wanampatia mtu maarifa ya kichawi. Wanamwambia anza biashara, lakini jizindike mwili wako, kwa maana kuna watu wasiopenda maendeleo yako watakuloga. Kuna watu wana wivu wa maendeleo. Kuna watu hawapendi wazidi. Hauli kwao, haulali kwao, hauvai nguo zao, haunywi maji yao, lakini hawapendi maendeleo yako. Watakuloga, watakutia giza, watakuharibia maisha. Kwa hiyo kwa namna ya kishetani wanakwambia lazima upate ulinzi wa kichawi. Kwa hiyo kwenye ulinzi wa kichawi wanakuwekea mapepo, alafu wanakuambia mapepo haya yanataka damu, utakuwa unayatolea kafara. Ndio maana kutoka utajiri mpaka utajiri, kama Mungu anavyotuambia utubariki kutoka utukufu kwenda utukufu. Utukufu wako umefichwa katika kumtumikia Mungu, na ndio maana kuna maisha unaishi wewe, lakini kuna mtu ana utukufu wako anautumia. Wewe unafanya kazi, unafanya biashara, lakini unaishi maisha ya aibu na fedhea. Unakula chakula cha aibu na fedhea, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye ameshikilia baraka yako anaitumia, na ule utukufu, yani ile fahari.